Basi wapendwa, asubuhi ya leo ninawakaribisha tena katika mtambo huu wetu wa The Body of Christ Missions, na kwa sababu hii Baba ametupa nafasi njema kulala usiku huo na kuamka sio kawaida, lakini tunajua ni mafanikio na ni kujaliwa ama ni majaliwa yake Bwana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kuwa amekuwa Mungu wetu. Nashukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwokozi wetu na kiongozi wetu katika maisha na katika dunia ya leo. Nataka tufungue kwa neno la maombi ili Baba aweze kutubariki. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya mapenzi mema ambayo umeonyesha kwa kutoa mwanao wa pekee awe dhabihu ya maisha yetu, awe akitulipia deni ya dhambi tulizokuwa nazo, na kwa hivyo tunaishi kwa uhuru, tunaishi kwa kukupenda na kukutukuza. Kuwa nasi, utubariki na ubariki neno la leo, na ubariki watazamaji na wasikilizaji mahali popote walipo katika mtambo huu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Asubuhi ya leo tuweze kuangalia neno la Bwana asubuhi ya leo ambalo Bwana ametujalia, na ni jambo ambalo limewavuta wengi kwa Bwana kutamani ufalme wa Mungu, kutamani kutumikiwa na kuongozwa na Mungu. Na asubuhi ya leo, pengine neno letu la leo linatuongoza kuangalia dunia, kuangalia maisha tunayoishi, iwe tuweze ama ili tuweze kutafakari ni mambo gani ambayo tunayatamani, tunayahitaji katika maisha yetu ya leo. Mtazamaji, asubuhi ya leo naamini kwamba kila mmoja amepata nafasi ya kuelewa mambo yanavyoendelea katika dunia yetu ya leo kulingana na majanga ama janga linalotukabili katika dunia hii kama wanadamu, na si mahali moja bali ni katika dunia nzima. Tumeona ulimwengu ukihangaika, watu wameshikwa na hofu kuu kwa sababu ya maradhi haya ambayo hayana tiba. Na katika mafundisho yetu yaliyopita tumeangalia na kuona ya kwamba Mungu alipitisha ujumbe wake kwa wanadamu na kuonyesha ghadhabu yake ili watu wake waweze kumrudia na kumwabudu. Maana Biblia inasema kwamba ingawa walimjua Mungu hawakumwabudu kama Mungu. Leo ningetaka tuangalie kama tumefanikiwa kumwabudu Mungu kama Mungu wetu na muumba wetu aliye Alfa na Omega. Neno letu la asubuhi ya leo nataka tuliangalie katika kitabu na ni katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 aya ya 15 hadi 17. Na inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hudumu hata milele. Haleluya. Biblia inasema tusiipende dunia na mambo yaliyomo. Dunia ya leo imewasonga watu kweli kweli katika maisha. Maana watu Waliomjua Mungu kwanza, kama vile Biblia inasema, na haya mambo yalikuwa kitambo jamani, maana Biblia inasema hata ingawa walimjua Mungu hawakumwabudu Mungu wala kumshukuru. Yatupasa kumwabudu Mungu wa kweli na kumshukuru kwa uumbaji wake, kwa afya na kwa amani tunayoifurahia katika dunia hii. Na asubuhi ya leo tuna jambo la kujiuliza, kwa nini watu wengi wameanza kumsahau Mungu ingawa walimjua? Na Biblia inasema ya kwamba, maana Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia. Ningependa kuongea. Yohana alipokuwa akiongea mambo haya muhimu sana hapa, nataka tuangalie mambo ya vijana, maana anasema ninaongea na nyinyi vijana ambao mna nguvu na mnaweza kumtumikia Mungu. Katika kitabu cha Waamuzi tunaona kijana mmoja ambaye aliitwa Gideoni, na Biblia inasema kwamba Mungu akatuma malaika ampelekee huyu kijana Gideoni, akamwambia Gideoni, amka wewe kijana na nguvu zako hizi, uende ukawakomboe Waisraeli. Tazama, Mungu anaweka mawazo yake na macho yake kwa vijana kwa sababu wana nguvu. Vijana wana uwezo. Vijana wanaweza kustahimili mambo mengi. Vijana, asubuhi ya leo, mko wapi? Nguvu zenu ziko wapi? Mnazitumia kwa njia gani? Vijana wavulana kwa wasichana, Bwana anawaita maana mna nguvu. Yohana anasema naongea na nyinyi vijana, msiipende dunia na mambo yaliyoko, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha maisha. Angalia, Biblia inasema kwamba kwa maana dunia inaisha na mambo yake, lakini wote wanaomwabudu Mungu na kumtumaini wote wana uzima wa milele hata baada ya maisha haya. Jameni, watu wamepotea kwa kuangalia kwa macho haya, na Biblia inasema tusiangalie mambo yanayofika mwisho. Wakati mwanadamu amekufa, maisha yamefika mwisho, na watu wengi wanatoka kwa Mungu mahali ambapo kuna uzima wa milele. Kumbuka Yesu alipoondoka katika dunia hii, aliwaagiza wanafunzi wake na kuwapa ahadi kwamba naondoka naenda kwa Baba, na nikienda naenda kuwaandalia makao, na kitayarisha makao haya nitarudi tena ili niwapeleke mahali nilipo mimi na nyinyi muweko. Kumbuka, nakupa ahadi za Bwana ya kwamba Bwana Yesu yuko katika pilika pilika zake za kutayarisha makao na makao mahali pa kuishi watakatifu, na anasema nikikamilisha, jameni, nitakuja niwapeleke kwangu ili nilipo na nyinyi mkae. Kumbuka alisema watakaoshinda katika hii vita watakaa pamoja na Yesu katika kiti cha Mungu cha enzi, kama yeye alivyoshinda na ameketi katika kuume kwa Baba. Neno linasema, Yohana akiwanenea vijana, msipende dunia na mambo yaliyoko katika dunia. Neno la pili ningependa kusoma katika kitabu cha Wakorintho mlango wa 6 mstari wa 16. Inasema hivi: tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Haleluya! Bwana ameahidi, lakini anauliza, Kuna uhusiano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Maana sisi Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Kuna tofauti ya Mungu aliye hai na miungu. Miungu ni bayana ya mambo mengi. Chochote unachoweza kukienzi zaidi katika moyo wako, hicho kinakuwa ni Mungu wako. Naye Mungu akasema, maana sisi, amesema, si nyinyi ni hekalu la Mungu. Kumbuka, hekalu la Mungu ni takatifu. Anasema ya kwamba tukijiepusha na sanamu, yeye atakaa ndani yetu, maana Mungu hakai katika jengo. Mungu anakaa katika hekalu hii ambayo ni miili yetu, na Mungu anafurahia tunapokaa katika njia safi ya kumtukuza na kumuinua, anafurahia. Ndiyo neno likasema kwamba ati furaha ya Mungu ni nguvu yetu. The joy of the Lord is our strength. Mungu anafurahishwa na hekalu ambalo ni safi na takatifu. Na ndipo Yohana naye akasema ya kwamba ametuandikia tusitamani dunia na mambo yaliyoko ambayo yanaisha. Dunia inaisha hivi karibuni, maana Yesu tangu alipotoka katika dunia hii, alipokuwa akiagana na wanafunzi wake, akawaambia ninaenda kwa muda na tena kwa muda kidogo nitarudi. Na anasema atakuja kwa haraka bila kukawia. Bora tu haijulikani ni siku gani ama saa atakayorudi, ijapokuwa wanadamu wengi wamechukulia mambo ya kusema siku na saa ya kurudi, lakini Biblia inasema hata Yesu mwenyewe hajui siku ya kurudi kwake, bali ataamrishwa na Baba yake aliye mbinguni na kuambiwa, nenda sasa ukaleta mazao ya matunda ya miti uliyoenda kuitengeneza na kupalilia. Kumbuka sisi ni matawi. Yesu Kristo ni mzabibu, na kwa hivyo mtu yeyote aliyepanda mizabibu anatumaini kuja kuchukua tena zabibu, na hayo ndiyo matunda ambayo Yesu Kristo atakuja kuchukua baada ya kazi ngumu aliyoifanya hata kufa msalabani, kifo cha msalaba, akatukomboa, na Biblia inasema akarudi tena kwa Baba yake, na atarudi tena duniani. Akawaambia wanafunzi wake, nitakuja tena ili mahali nilipo niwapeleke. Kumbuka sisi ni matunda ya mzabibu ambayo Yesu Kristo tumeunganishwa na yeye katika imani, katika damu yake, na tukafanyika matunda ambayo Yesu Kristo alikuja kuyatayarisha. Ni shamba la Baba ambayo alikuwa akifanyia kazi, na atakuja kuchukua mazao. Neno langu la asubuhi ya leo ni kwamba Yohana akasema, na zaidi akasema kwa vijana, msipende dunia na mambo yaliyoko, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha maisha. Mambo haya tumeyaona, watu waliokuwa wakitembea katika njia nzuri, ambalo hekalu la Mungu amesema kwamba sisi ni hekalu, wala hatuwezi kuwa na uhusiano na sanamu. Kuna jambo moja najiuliza katika maisha yangu na katika roho yangu, ya kwamba watu wengi walimjua Mungu kwanza. Ndio Biblia ikasema ingawa walimjua Mungu hawakumwabudu kama Mungu wala kumshukuru. Hatuna shukurani ya uumbaji, hatuna shukurani tulipozaliwa na wazazi wetu tukaletwa duniani. Ni watoto wangapi walikufa kabla ya kutoka katika tumbo za mama yao, na hawakuzaliwa wakaona nuru kama sisi tulivyozaliwa. Ni wangapi walipozaliwa hawakumaliza hata siku moja wakafa? Wengi wakaendelea wakawa watu wakubwa katika vijana na wakastahimili, lakini wengine waliaga kabla ya kuwa vijana. Wengi kama dunia wakati huu, watu wanaokufa sana ni vijana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anatamani dunia na mambo yaliyoko, tamaa ya macho, tamaa ya mambo yanayopita. Wanadamu wamepotelea katika tamaa.
Mwili huu unaisha, dunia hii inaisha. Ndio sababu mwanadamu akifa akazikwa, anakuwa ni udongo, ni mchanga. Kwa hivyo dunia, kumbuka Mungu alipokuwa akiumba dunia na akaumba mwanadamu, mwishowe akamwambia mwanadamu, wewe ni mavumbi na utafanya kazi kwa nguvu na kwa bidii na kwa taabu nyingi, na baadaye utarudi katika mavumbi, kwa kuwa wewe mwanadamu ni mavumbi. Kumbuka dunia inapita na mambo yake. Dunia pia ni mavumbi. Dunia ni kitu ambacho hakiwezi kuishi milele. Lakini jambo la kufurahia ni kwamba Yohana alipokuwa akiangalia, ambaye ametuandikia katika kitabu cha Ufunuo, akasema, nikaona mbingu mpya na nchi mpya, dunia mpya ama nchi mpya ambayo Mungu ataumba ni dunia ambayo haitaisha. Kumbuka Yesu anakuja kutawala tena katika dunia hii, na katika miaka 1000 ambayo tunaiita millennium, Yesu atatawala katika dunia hii hii. Biblia inasema kwamba dunia ambayo itakuwa ni mpya haitaisha, itadumu milele. Lakini dunia hii, Yohana ametuambia dunia inapita na mambo yake ambayo hataonekana. Asubuhi ya leo, wewe kijana, mahali popote ulipo, ulimjua Mungu, ukajua utakatifu wake, lakini ukarudi kutembea na kufuata dunia na kuachana na utakatifu, ukafuata dunia na mambo yanayopita. Mawazo yako na macho yako ukayaweka kwa dunia. Umeanza kuondoa mavazi yanayomheshimu Mungu, unavaa mambo mengine ya dunia ambayo macho ya dunia inataka kuona. Lakini swali ni, Mungu anafurahishwa na jinsi unavyoishi maisha yako? Mavazi unavyovaa yanampendeza Mungu? Hilo ni swali nataka kukuuliza. Mbona wana malaya wakiwa katika baa wanakaa na kuvaa jinsi ya kuvutia wanaume, na wewe mtu wa Mungu, kama ni kijana mwanamume ama ni kijana msichana, unavaa mavazi ya kuwavutia wanadamu ama mavazi ya kuvutia Mungu? Hilo ni swali nataka nikuulize, maana kuna maisha ya dunia, kuna maisha ya kibinguni. Maisha ya kibinguni ni utakatifu, maana Mungu amesema nyinyi ni hekalu, na mtu akiharibu hekalu langu, nami nitamharibu. Kumbuka, unaweza kuwa na nafasi ya kumrudia Mungu. Rudia maisha yako ya kwanza, maisha yako ya kale, uyapatie Bwana Mungu akutawale. Akiishi ndani yako anasema, tazama nimesimama mlangoni nikibisha, ukisikia sauti yangu unifungulie. Mimi na Baba yangu, asema Bwana, tutaingia ndani yako na tutaketi pamoja na wewe na kula pamoja na wewe. Asubuhi ya leo, wewe kumbuka ulivyoumbwa Mungu mwanzoni mwa kukuumba wewe, alitafuta mahali pa kukaa, akasema mimi nitakaa ndani yenu, nanyi nami nitawakaribisha kwangu, muwe wanangu. Sisi tutakuwa wana wa Mungu tukikaa na kuenda na mienendo mizuri ambayo dunia itavutiwa kuja kwa Mungu. Sisi tumepewa kazi ya kuvutia dunia kuja kwa Mungu, lakini nashangaa ya kwamba dunia inawavuta watu hata walio katika Mungu, waliolelewa katika nyumba ya Mungu, waliopewa neno la Mungu, wanaomuelewa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu. Iweni watakatifu kama alivyowaita nyinyi, naye ni mtakatifu. Asubuhi ya leo, je, nakuuliza, umetoka kwa Bwana, umetoka kwa Mungu muumba wako, umetamani dunia na mambo yaliyoko, kiburi cha maisha, na kiburi ndio mwanzo wa mwanguko. Uharibifu unaingia kwa mwanadamu baada ya kiburi kuingia na kufanya kazi. Asubuhi ya leo unaweza kumrudia Bwana, unaweza kurudia njia zako nzuri ambazo zinampendeza Mungu, ama unapenda kuendelea kupendeza dunia na mambo yaliyoko. Kumbuka Yohana ametuonya dunia inapita na mambo yake.
Hakuna chochote kilicho katika dunia hii kitasalia ama kubakia. Chochote ambacho kiko katika dunia hii, Biblia inasema kwamba Mungu atakichoma na moto. Dunia hii itaangamia kwa moto. Kumbuka, wakati tunapochinja ng'ombe ama mbuzi ama kondoo, naona ya kwamba tunapenda sana supu. Ile supu inayotolewa, inayochemshwa katika kichwa na miguu ya mbuzi, ng'ombe na kondoo, inapokuwa inawekwa katika moto ili kuondoa manyoya, naona ya kwamba katika moto hakuna kitu kinachosalia. Lakini ni jambo la maana sana kuelewa, tujifunze na mambo tunayoona. Unapochinja ng'ombe, wale kupe wangali wamekaa kule masikioni, wamejificha, hawaelewi ya kwamba ng'ombe ashachinjwa na ashakufa, wangali wameshikilia pale. Na kuuliza, unashikilia dunia kama kupe? Na utakumbuka wakati utajisikia uko katika moto, dunia imewashwa moto, na sasa wewe hauna wakati wa kuokoka. Wakati ni sasa. Haleluya! Na kukaribisha tena wewe mtu wa Mungu, wewe kijana uliyepotea, wewe msichana uliyepotea, kumbuka, rudisha mawazo yako kama yule mwana mpotevu alivyomrudia Bwana, akamrudia Mungu wake. Maana alisema nitarudi kwa Baba na nitamwambia nimejuta, nimetubu, maana nimekosa mbele za Mungu na mbele zako Baba. Kitu cha kwanza, akatubu mbele za Mungu na akarudi akatubu mbele za baba yake. Karibu sana na uwaze na kuwazia asubuhi ya leo. Umetamani dunia na mambo yaliyoko, utaishia wapi ndugu yangu, rafiki yangu? Na wewe ambao haujawahi kuja kwa Yesu, nakwambia Yesu ndiye njia, ndiyo kweli na ndiyo uzima. Yeye ndiyo mlango wa kuingia mbinguni. Leo tubu dhambi zako na tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Umenena katika ujumbe wa leo kupitia kwa mtumishi wako Yohana. Bwana, tunakushukuru pia umeongea kupitia kwa mtumishi wako Paulo Mtakatifu, na mambo hayo yamefikia watu wako ya kwamba sisi ni hekalu. Baba, utusaidie kukurudia na kutubu na kurudi tena kuachana na dunia. Asante Baba, tunakushukuru. Bariki mtazamaji asubuhi ya leo na wote ambao wamesikia ujumbe huu, ukawabariki na kuwavutia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana akubariki. Shalom.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Sing it, Gloria.
Nipitiapo maji mengi au moto, uniachi. Nalijua jina langu ewe Bwana, uniachi.
Hallelujah.
Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, uniachi, uniachi. Uniachi Bwana. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Yeah. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la